Hali ya taharuki ilitanda katika maeneo mbalimbali ya Nyeri mjini mchana wa leo kufuatia kupigwa marufuku kwa mkutano wa Maina Njenga katika uwanja wa Kabiruini, kaunti hiyo. Maafisa wa polisi walitumwa maeneo mbalimbali kushika doria na kufanya misako ya kushtukizia kwa waendeshaji magari ili kuzuia mkutano huo, huku hofu ikitanda kuhusu uwezekano wa kuzuka makabiliano.
Mimi naitwa Geshoke, Richard Geshoke. Tulikuwa tumekuja hapa kama maombi yenye tulikuwa tumeitwa na Maina Njenga, na sisi kama vijana tulikuwa tumekuja kuomba juu unajua ni mwisho wa mwezi, ni mwisho wa mwaka. Sio tulikuwa tumekuja kuomba hapa, kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwa hii mwaka yenye imekuwa mzuri na hii mwaka yenye tunakuja kuingia hata ikuwe mzuri.
Katika juhudi hizo za maafisa wa polisi, watu kadhaa walikamatwa kuhusiana na mkutano huo, huku baadhi ya magari yaliyodaiwa kuwasafirisha pia yakinaswa.
Wote walikuwa wamekuja hapa, wamebeba zile vitu za zinabebagwa na Mungiki, ile ya kusniff. Kuna mafuta walikuwa nayo, mafuta fane fane ya kutuonyesha kwamba kuna jambo walikuwa wanajiandaa kufanya kama vile kutakasa mtu ama kitu kama hicho. Hao watu wote tuko nao hapa katika police cell ya Nyeri na police cell zingine Ruringu, tuko na wengine Kabiruini, na watafikishwa mahakamani siku ya Jumanne kujibu mashtaka.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa ameonya dhidi ya kuhusika na makundi haramu wakati wa Krismasi, huku akimkashifu aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.